Mheshimiwa, kwa hakika leo watu wetu hao wamependeza sana. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kutoa salamu zetu za mkoa. Mheshimiwa, nianze kwanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo kukawa na mkesha na tukawa na wewe katika shughuli yetu hii hapa. Tunasema alhamdulillah. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni wa kusujudiwa na kuabudiwa kila wakati na kushukuriwa. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pili, nimshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutujalia Wazanzibari kutupa kiongozi mahiri anayejua shida na matatizo ya watu kuanzia ngazi ya chini, kuanzia ngazi ya chini ya mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Kwa hakika na hili nalo tunapaswa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuseme alhamdulillah. Mheshimiwa Rais, tukushukuru wewe na tukupongeze wewe sasa. Hii ni salamu yetu ya mkoa. Mheshimiwa, uwanja wa ndege huu leo Mheshimiwa, tokea jana umeanza na pirika hizi kwa wizara hii ya mawasiliano, wenyewe wamesema hapo. Tumeanza jana na kitu cha kipekee kwenye mkoa wetu, si kingine lakini zile barabara za juu, flyover. Mheshimiwa, tunakushukuru na tunakupongeza kutuheshimisha wananchi wa mkoa Mjini Magharibi. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa, kama haitoshi, leo Mheshimiwa tumetembelea miradi mitano. Kwa ukubwa ile miradi Mheshimiwa, ndani ya mkoa wetu tungeweza kuipanga kila mmoja na siku yake, lakini Mheshimiwa, kwa spidi yako ya 5G plus ukasema leo ichanganywe, lakini ile miradi ni mikubwa yote yote mitano. Tukianza ule mradi wa kukagua taa, tukija Terminal 1, Terminal 2, lakini Business Center, tumekwenda kukagua kituo cha mafuta. Mheshimiwa, kwa kweli sisi wananchi wa mkoa Mjini Magharibi tunafarajika sana kuendelea kuunawirisha na kutuimarisha si tu katika ngazi za kitaifa lakini na kimataifa. Mheshimiwa, sehemu hizi ulizozitembelea, nikiwa msaidizi wako kwenye mkoa huu nilikuwa naangalia vitu vingi. Tayari umetutanulia pia wigo mpana sasa wa ajira kwa wananchi wetu wa mkoa Mjini Magharibi na Wazanzibari kwa ujumla. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Tunapozungumza business center, Mheshimiwa, tuna hakika hesabu za maduka alizokuwa akizitaja mkurugenzi wetu, vijana wetu wengi pale tunaamini watapata ajira na fursa nyingi zitapatikana katika wigo huu. Mheshimiwa, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza sana nikitembea kwenye nchi za watu na viona. Leo Mheshimiwa umeanza kuvileta hapa mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Nilikuwa nikienda kule nje nakutana na KFC, McDonald's. Leo Mheshimiwa, mambo hayo yapo hapa na huyakuti pengine. Najua Kigunda yatafuata baadaye, lakini anaanza kwanza mkoa wa Mjini Magharibi. Mheshimiwa, kwa hakika mambo haya yanatupa mapana sana ya kutembea kwa mbwembwe wananchi wa mkoa huu. Tunaamini Mheshimiwa, mambo haya kadiri yanavyokwenda basi yatazidi kuwa mazuri kwenye mkoa wetu. Mheshimiwa, kuna jambo moja nataka niseme kwa wigo mpana sana. Wananchi wote mliopo hapa, na hizi ziwe salamu zetu si tu kwa Mheshimiwa Rais, lakini na wananchi na wageni wetu. Mkoa huu Mheshimiwa, unapoendelea kutengenezea mazingira mazuri, airport hii ndiyo lango kubwa la wageni wetu wapendwa wanaotoka nchi mbalimbali duniani wanapita hapa wakiwemo watalii. Mheshimiwa, nataka nikuhakikishie kwamba wageni wetu hapa wanaopita airport hii wataendelea kuwa salama na wataendelea kulindwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na wataendelea kuenjoy na mambo mazuri ndani ya mkoa wetu huu. Mheshimiwa, Sasa hivi teknolojia imekuwa sana, tumeona mambo mengi ambayo sasa hapa yanakuja katika maeneo yetu haya. Tunaamini tutashirikiana na wenzetu vizuri katika kuhakikisha amani na utulivu, ikiwa kauli mbiu ya mwaka 61, lakini ndiyo maono yako na ndiyo maelekezo yako ya kila siku Kuhakikisha wageni wetu tunawa welcome vizuri na wao wanajihisi wako nyumbani wakifika hapa. Mheshimiwa, fahari yetu sisi mambo mazuri unayotujengea. Sina zaidi ya kusema, kwa niaba ya wananchi tunasema asante sana Mheshimiwa, endelea kuchapa kazi na sisi tuko bega kwa bega. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa. Mheshimiwa, mimi niseme tu, kama kununa ndo kuumwa, kama kununa ndo kuumwa, basi bora wafe wanaoumwa. Mheshimiwa, mambo haya unayoyafanya, mwenye macho haambii tazama, sote tunayaona. Tunaona sasa Zanzibar, mkoa wa Mjini Magharibi na Zanzibar kwa ujumla, unaiweka kwenye ramani ya dunia. Kwa hiyo Mheshimiwa, unayoyafanya hapa sasa yatafanana na Copenhagen, yatafanana na Dubai, yatafanana na Singapore, yatafanana na nchi yoyote duniani. Kwa hakika Mheshimiwa, na sisi wasaidizi wako na wananchi wa Zanzibar unatupa heshima kubwa sana na unatuweka kwenye alama hiyo. Mwenyezi Mungu akupe kila laheri, akupe nguvu ya afya, lakini pia akuongezee ujuzi na maarifa zaidi ili uzidi ku brainstorm kutuletea mambo mazuri na makubwa zaidi. Mheshimiwa, wananchi wa mkoa Mjini Magharibi wanasema ikifika 25, ikifika 25, ikifika 25, kwa mambo mazuri haya unaowafanyia hakuna mbadala wala hakuna mjadala, ni kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hapo vipi?
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.